Kwenye jambo lako unakwenda kwenye jambo la mwenzako. Vipi unapokwenda kwenye jambo ambalo unaenda kuongea na yule ambaye aliyesababisha kukupa huo mwili na ukajipamba hizo nguo? Tumeelewana? Ukienda kwa mwenzako umealikwa sherehe, unakwenda umefanyaje? Sawa eh? Sasa unapokwenda kuongea na yule aliyokupa huo mwili ambao wewe unajipamba, unatakiwa uweje? Ina maana unatakiwa uwe ni bora zaidi, uwe ni msafi, uwe ni msafi zaidi. Khudh zinatakum, si ndivyo? Khudhu zinatakum inda kulli masjid. Mwenyezi Mungu anasema tena, ametuelekeza vizuri kwamba mnapokwenda kusali basi fanyeni nini? Jipambeni, muwe wasafi kweli kweli. Kama ni nguo iwe ni safi kweli kweli, hakikisha kwamba haina dosari. Lakini pia kuna usafi wa mwili. Tumefahamiana? Katika mambo ambayo sisi binadamu ni dhaifu sana, usipooga siku mbili tu ni tatizo. Hapo ndipo unajigundua kwamba wewe ni binadamu tu, hauna lolote, hauna chochote. Siku mbili tu. Sasa wakati unakwenda kusali, hakikisha kwamba umejitoharisha, uko katika ubora wa kiwango cha usafi, ili wakati mwingine isiwe ni kero kwa wenzako. Umefahamiana? Isiwe ni kero kwa mwenzako, kwa sababu majosho yanatofautiana. Tumefahamiana vizuri? Majosho yanatofautiana. Kuna mtu akupitia tu hapa utasema da, hii perfume aliyopaka ya wapi? Na kuna mwingine huwezi kusikia chochote. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ni tohara, sawa, ambayo imegawanyika katika sehemu mbili. Kuna usafi wa nje na usafi wa nje. Unaangalia sehemu ile ambayo kwanza unakwenda kuchukulia nini, kukidhi haja zako, iwe haja ndogo au haja kubwa, ikoje? Maana kuna baadhi ya sehemu ukienda, yale mazingira tu yatakufanya wewe utoke na harufu, alafu tena unakuja wapi? Unakuja kusali, nguo zako na mavazi yako yatakuwa ni salama. Na katika sehemu ambazo tunatia aibu Waislamu ni zile sehemu ambazo tunakwenda kukidhi haja zetu wakati tukitarajia kuja kusali baada ya muda mfupi. Tumefahamiana vizuri? Katika maeneo mengi sana, mimi mpaka niliwahi kutaka kufanya roko maalum kwa ajili ya kukagua maeneo ambayo hayana nini, yana vyoo vichafu, kwa sababu lengo ni kwenda kumwabudu nani? Mwenyezi Mungu. Na kila kitu Uislamu umeweka taratibu zake. Huwezi kumwabudu ukiwa ni mchafu. Inna Allaha tayyibun yuhibbu at-tayyibin, si ndivyo? Mwenyezi Mungu ni msafi, anawapenda walio wasafi. Sasa ikiwa kama vyoo vyetu vinatia aibu, na unaweza ukakuta msikiti una rangi nzuri, una kiyoyozi ndani, lakini ukienda sehemu wanazokidhia haja, kama una haja yenyewe inakatika. Si tumeelewana vizuri? Kama kuna haja yenyewe inafanyaje? Inakatika. Na hii ndio mara nyingi imekwenda mpaka hata mashuleni. Ukitembelea katika shule zetu ni aibu tu, hakuna usafi. Watoto wetu wanapata wakati mwingine maradhi ambayo yanatokana na nini? Sijui kuna nini ambacho hasa kimetukumba mpaka tuangalie haya maeneo. Unaweza kukuta shule nzuri imepigwa rangi na walimu wanasifu, wanapiga vitoko, wanakula tai kama hivi safi, lakini ukienda sehemu wanazokidhi haja ni aibu tu. Tumeelewana? Usafi wa pili ni usafi wa namna gani? Ni ule usafi wa ndani. Hauna chuki na mtu, sawa? Hauna husuda na mtu, hauna fitna na mtu. Huu ni nini? Ni usafi wa ndani, usafi wa nafsi.
Wala tahasadu, wala msifanyane nini? Husda, wala tajassasu, wala msichunguzane chunguzane. Tumefahamiana eh? Sasa jipime hapa. Sala inakutakasa, yani ile ibada ya sala inakutakasa. Unakuwa ni mtu ambaye ni social, uko fair. Tumefahamiana vizuri? Huna ubaya na mtu, yani uko safi, umchukii mtu. Tumeelewana? Kwa hiyo yulzamu kabla salati alwudu, sawa? Imelazimika kabla ya sala kwanza mtu achukue nini? Achukue udhu, ajitoharishe vizuri mwili wake na azitoharishe pia, ayatoharishe mavazi yake, sawa eh? Kam furudhu alwudhu, nguzo za udhu ni ngapi? Haya, nguzo za udhu ni ngapi? Eh? Nani anaweza kujibu? Ayonyoshe mkono. Nyosha kwanza mkono. Haya, ngapi? Ziko sita. Mwingine? Sita. Mbili. Mwingine? Sita. Sita. Kuna mwingine? Almuhimu, nguzo za udhu ni ngapi? Swali hilo. Jawabu, nguzo za udhu ni sita. Hem, tusome wote kwa pamoja. Kam furudhul wudhu? Kam furudhul wudhu? Ni ngapi nguzo za udhu? Kam furudhul wudhu? Ni ngapi nguzo za udhu? Kam furudhul wudhu? Ni ngapi nguzo za udhu? Furudhul wudhu sita. Nguzo za udhu ni sita. Kam furudhul wudhu? Ni ngapi nguzo za udhu? Furudhul wudhu sita. Nguzo za udhu ni sita. Kam furudhul wudhu? Ni ngapi nguzo za udhu? Furudhul wudhu sita. Nguzo za udhu ni sita. Naweza mkarejea wenyewe? Hem, twendeni. Ehe. Kam furudhul wudhu? Ni ngapi nguzo za udhu? Furudhul wudhu sita. Nguzo za udhu ni sita. Kam furudhul wudhu? Ni ngapi nguzo za udhu? Furudhul wudhu sita. Nguzo za udhu ni sita. Al-awwal, ya kwanza. Al-awwal, ya kwanza, an-niyya, ni nia. Tumeelewana vizuri eh? Jambo lolote katika Uislamu ukilifanya kwako inakuwa ni ibada. Tumeelewana vizuri? Jambo lolote katika Uislamu ukilifanya inakuwa ni nini? Na ibada yoyote haiwezi kusihi isipokuwa kwa nini? Kwa sababu nia ndiyo inayokuja kupambanua na kukutoa katika yale mazingira uliyokuwepo, kukuweka katika ibada ya kumwabudu nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tunaelewana vizuri eh?
Kwa hiyo ndio maana utaona jambo lolote lazima lianze kwa nini? Kwa nia. Siangeanza tu na kutawadha mikono, miguu, lakini imeanza kwanza nini? Kwa sababu gani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema innamal a'malu binniyat. Sawa? Innamal a'malu binniyat, hakika mambo yote na kazi zote katika Uislamu zenye lengo la kumwabudu nani? Allah subhanahu wa ta'ala, ni nini? Zinakwenda kwa nia. Kwa hiyo lazima kwanza unuie. Lazima kwanza ufanyaje? Unuie. Kwa sababu gani? Nia ndiyo inayokuja kuweka upambanuzi, inayokuja kukutenga kwanza na yale mazingira uliyokuwa nayo na kuingia katika nini? Katika mazingira ya ibada. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo nguzo ya kwanza ni nini? Ni nia. Rejea tena, nguzo ya kwanza ni nini? Ni nia. Sawa eh? Furudul wudhu'i sita. Sawa, furudul wudhu'i sita. Rejeeni vizuri. Furudul wudhu'i sita. Nguzo za udhu ni ngapi? Yaani mambo ambayo ni ya faradhi katika udhu yako mangapi? Yako sita. Jambo la kwanza ania, ni kuweka nini? Ni kuweka nia. Jambo la pili ghaslul wajhi, si ndivyo? Jambo la pili ni nini? Ghaslul wajhi ni kuosha nini? Uso, sio kuosha mikono. Nimesikia majibu tofauti huko. Yawezekana kile unachokitamka leo ukikosea, kumbe ndicho ulichokuwa unafanyaje? Unakifanya. Kwamba ukishamaliza zako kuweka nia, unakuja zako kufanyaje? Kuosha mikono, alafu ndio unakuja kuosha. Lakini kwanza unatakiwa baada ya nia, kinachofuata ni kuosha nini? Ni kuosha sura yako. Tumeelewana vizuri? Nguzo ya kwanza ni nini? Ni nia. Nguzo ya pili kuosha uso. Tumefahamiana vizuri? Mtasahau. Nguzo ya tatu ghaslul yadaini, ni kuosha mikono miwili. Sijui tunaelewana vizuri? Ghaslul yadaini ni kuosha nini? Mikono miwili. Sawa eh? Tutakuja kusoma sunna zake ni zipi. Katika sunna ndo kuna baadhi ya vitu vingi, lakini kwanza fahamu yale mambo ambayo ni ya msingi. Kama haujayafanya sala yako haiwezi kufanyaje? Wala udhu wako hauwezi kufanyaje? Hauwezi kusihi. Tumeelewana eh? Kuna watu wengine huwa wanachanganya kati ya faradhi na sunna. Sisi tunaelewana? Kuna watu huwa wanachanganya kati ya faradhi na nini? Na sunna. Na kuna mwingine inafikia mahala anataka kumkosoa na kuonyesha kwamba ibada aliyofanya huyu mtu sio sahihi. Kisa nini? Anataka kuichukulia sunna kwamba ndiyo faradhi yenyewe. Na hii imeenea kwa Waislamu wengi sana. Tumefahamiana eh? Kwamba anataka kulazimisha sunna ndiyo iwe nini? Faradhi. Alafu yale mambo ambayo ni ya faradhi watu hawafundishi. Kiufupi, tunaposema faradhi ni yale mambo ya wajibu ambayo ukiacha kuyafanya basi jambo lako lile ambalo umekusudia kama ni ibada haiwezi kufanyaje? Haiwezi kusihi, inakuwa ni batili. Na sunna ni lile jambo ambalo ukiliacha ibada yako inafanyaje? Inakuwepo tu vile vile. Mmeelewa hizo tofauti eh? Faradhi ni lile jambo ukilifanya ibada yako inafanyaje? Inasihi, na ukiliacha ibada yako haisihi. Lakini sunna ni lile jambo ambalo ukilifanya unapata thawabu na ukiliacha haupati nini? Haupati dhambi. Sisi tunaelewana hapo? Sasa leo tunazungumzia furudhul wudhu, yani yale mambo ambayo Ukiyaacha wakati unachukua udhu, udhu wako unakuwa ni nini? Ni batili. Umeelewa tafsiri yake? Sasa haya mambo yako mangapi? Yako sita. Ili udhu wako usihi, ni lazima haya mambo sita yafanyaje? Yakamilike. Sawa eh? Jambo la kwanza ni nia. Jambo la pili ni kuosha uso, na jambo la tatu ni kuosha nini? Mikono miwili. Sawa? Ma'al mirfaqaini, pamoja na nini? Hizi hapa findo mbili hizi za mkono, au maungio ya nini? Ya mkono. Haya ni maungio ya bega, haya ni maungio ya nini? Ya mkono. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo unaanza kuchukua huku mpaka hapa, usifanye nusu. Ukifanya nusu tu umeharibu. Ni kama vile supu utakuwa umeitia nini? Umeitia nazi. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo unapochukua udhu kwa ajili ya ibada hakikisha kwamba, ndio maana huko ameendelea anasema ila almirfaqain, anakuchambulia kabisa kwamba mpaka wapi? Kwenye hizi mbili. Tumefahamiana eh? Ya nne ni nini? Mashu ba'd ar-ra's. Mashu ba'd ar-ra's ni kuosha au kupaka maji sehemu ya nini? Ya kichwa. Maana yake unapaka wapi? Hapa. Tumeelewana vizuri? Faradhi ya nne ni nini? Ni kupaka maji sehemu ya nini? Ya kichwa. Tumeelewana vizuri? Na wakati unayafanya haya, hautakiwi uwe na kitu ambacho kitakachozuia maji kufika katika nini? Katika ngozi. Si tunaelewana? Hautakiwi kuwa na jambo, kitu chochote ambacho kitakachokuwa ni kikwazo cha kuyafanya maji yasifike katika nini? Katika ngozi. Tumefahamiana vizuri? Kuna mwingine anaweza akawa ametoka kufanya jimai na mume wake. Tumefahamiana? Na anatakiwa kwenda kukoga nini? Kujisafisha, kujitoharisha kutokana na janaba. Lakini mwisho wa siku anaogopa kufikisha maji katika nini? Katika kichwa, eti ana nini? Ana nywele ambazo anaogopa zitaharibika. Na hii imeenea sana. Tumefahamiana? Imeenea sana. Kwa hiyo unaweza ukajikuta kwamba wewe maisha yako mazima haujaoga janaba, haujajitoharisha kutokana na nini? Na janaba. Kwa sababu gani? Kuna kiungo katika viungo vyako maji hayafanyaje? Hayafiki. Kuna mwingine anapaka rangi kwenye kucha alafu anakwenda kuoga nini? Janaba. Maana yake ni kwamba janaba haiwezi kufanyaje? Haiwezi kutoka. Kwa hiyo hivi ni vitu vya kuangalia. Kwa sababu gani? Hakuna jambo katika Uislamu ambalo unalifanya isipokuwa ni ibada. Isipokuwa ni nini? Ni ibada. Ndiyo maana sasa udhu una namna yake ya kuchukua, kwa sababu ni nini? Ni ibada. Tumeelewana vizuri? Ingelitosha tu kwamba ukajimwagia zako tu maji na nini, ukaingia zako wapi? Lakini umepangiwa utaratibu, unapokoga labda janaba utakoga katika staili ya namna hii, maana yake ni ibada. Tumeelewana? Utakapochukua udhu, nguzo zake ni hizi, maana yake ni ibada. Na ndipo unapogundua kwamba Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu, kwamba huu utaratibu hakuna anayeweza kuupanga isipokuwa alitegemea msaada kutoka kwa nani? Kwa yule aliyetuumba. Na kuna hikma kubwa kwa nini ametuamrisha haya, kwa nini ametufaradhishia haya. Tumefahamiana? Tafiti za kisayansi zinaongea mengi sana. Kwa nini tutawadhe? Kwa nini tuweke maji mapuani? Umeona? Kwa nini tuweke maji mdomoni? Kwa nini tuweke maji wapi? Kwa nini tutawadhe huku? Korona imekuja, watu waliambiwa wafanyaje? Waliambiwa wanywe maji? Waliambiwa waoshe nini? Waoshe mikono. Lakini mionzi ya jua ina athari gani Katika hivi viungo ambavyo viko wazi. Tumeelewana? Hayo tutakuja kuyaona huko mbele. Nikionyesha sana sasa hivi tutashindwa kufahamu wapi tunapokwenda. Sawa, tutosheke kwamba nguzo ya nne mashu baadhi arrasi ni kuosha sehemu ya nini? Usafi, kupaka maji sehemu ya nini? Ya kichwa. Alkhamis, nguzo ya tano, ghaslu rijlain ni kuosha nini? Miguu miwili, ma'al ka'bain, pamoja na haya macho ya nini? Ya miguu haya. Tumefahamiana? Wakati mwingine mtu anaweza akawa anatawadha katika miguu, akili yake kubwa akajua huku nyuma kuna nini? Kuna maji. Kumbe ameishia kuosha wapi? Kuosha pembeni au chini ya hizi nini? Chini ya hizi ya haya macho ya nini? Ya miguu. Tumeelewana vizuri? Lakini ma'al ka'baini maana yake ni pamoja na hizi, huo umefanyaje? Umefikisha maji. Sisi tunaelewana vizuri kwamba wakati unatawadha hakikisha kwamba unatawadha miguu pamoja na hizi macho mbili ziwe zina nini? Zipate maji. Nguzo ya ngapi hiyo? Ya tano. Tumefahamiana? Nguzo ya sita ni nini?
Kukamilisha viungo.
Atartibu. Atartibu ni ule mpangilio. Sawa eh? Kwamba umeambiwa uanze nia, usianze kutawadha kabla ya nini? Umeambiwa baada ya nia ni nini? Ghaslul wajhi, si ndivyo? Ni kuosha nini? Uso. Sasa usiende ukaanza mikono kabla ya nini? Kabla ya uso. Hapo sala yako inakuwa haipo. Unaona Uislamu jinsi ulivyo, kwamba kila kitu kinatakiwa kikae mahala pake. Kila jambo linatakiwa likae wapi? Mahala pake. Ndio sunna alizotufundisha nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na wakati mwingine kuna baadhi ya mambo Waislamu tunakosea kutaka kupandanisha au kupishanisha mambo. Natoa leo mfano. Kusoma maulid haijakatazwa, si ndio? Kusoma maulid imekatazwa? Haijakatazwa. Tunafanya maulid. Kusoma hitma kwa ajili ya kumrehemu marehemu ni jambo jema, jambo zuri, halijakatazwa kwa mujibu wa madhehebu yetu sisi. Tumefahamiana? Lakini maulid ukaja ukaisoma kwenye hitma, imekatazwa? Haijakatazwa. Tumeelewana vizuri eh? Haijafanyaje? Haijakatazwa. Lakini je, ndio utaratibu wa sunna alizotufundisha Bwana Mtume? Kila kitu kina taratibu zake, ndio Uislamu ulivyo. Sasa usije kama ndio umesoma sana ukachukua la huku ukatumbukiza wapi? Huku. Ingelikuwa ni hivyo, ingelikuwa ni hivyo basi hata mtu aliyefariki hajaolewa alitakiwa afanyaje? Aolewe, si ndio? Kaishi na mwanaume kafa, anatakiwa aoe nani? Anatakiwa aoe maiti. Wabembe wana hizo. Utaoa maiti hapo. Tumefahamiana? Sasa kwa mujibu wa tamaduni za Kiislamu, kila jambo lina sehemu yake. Na utaratibu huu ndio ameelekeza nani? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwenye maulidi wewe unataka ulete comedy. Comedy si mnajua? Yaani unataka kuleta maigizo ya vichekesho kwenye maulidi ya kumtakia rehema nani? Bwana Mtume Muhammad. Kwamba una kodi na vikundi eti kwa ajili ya kuja kuwachekesha watu kwenye maulidi ya Bwana Mtume Muhammad, na unatengeneza ushahidi wa kuvisha. Sawa?
Ionekane tu kwamba jambo lile ni halali. Enta magnun aslan. Tumeelewana vizuri? Nidhamu ya Uislamu, kila jambo linatakiwa likae mahala pake, haijaruhusu kuchanganya mambo, na ndo hayo utayakuta katika ule utamaduni wenyewe wa nini, wa Kiislamu. Kwa hiyo ndo maana huku nguzo ya sita ikaja ni nini? Atartibu, ni ule mpangilio kwamba kila jambo liende pale pale lilivyopangwa vile vile, usije ukapishanisha nini mambo. Ukipishanisha mambo tu, supu umeitia nazi, imeharibika. Uwezi ukaanza miguu alafu ndo uje nini, uje kichwa, uje mikono, haiwezekani. Kwa hiyo ibada ni pamoja na kulifanya kila jambo kwa mpangilio wake ule ule. Si tunaelewana? Wakati mwingine ndo haya masuala ya taalimu ya Kiislamu unataka uweke na masuala ya tambiko kwanza, uweke na vitu vingine visivyofaa, haiwezekani. Hiyo itakuwa sio ibada. Mmehama kutoka katika ibada, mmekwenda katika jambo lingine. Tumefahamiana? Kwa hiyo nguzo ya sita katika masuala ya nguzo za udhu ni nini? Ni mpangilio. Labda turejee wote.